Yes, asante sana kwa kuendelea kutazama Kaskazini Mix kwa ajili ya habari na matukio yote yanaendelea kutrend hapa Bongo, East Africa, Africa, lakini bila kusahau duniani kiujumla. Sio kesi, kesi ni kwamba na kusogezea matukio ambayo ni muhimu sana na huenda umeyatazama kwa njia tofauti, na usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe at Kaskazini Mix. Alafu pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii mingine yote unaifahamu, Instagram, Facebook, Twitter at Kaskazini Mix. Sasa tukio nalotaka nikusogezee hivi sasa ni moja tu. Tunamfahamu Majizzo ambaye ni CEO wa EFM pamoja na TVE na mwanadada Lulu, lakini jina lake kabisa anafahamika kama Elizabeth Michael. Hawa ni wapenzi, lakini tunafahamu pia Lulu alifungwa baada ya kupatikana na kosa la kuua bila kutarajia gwiji wa movie hapa Bongo alifahamika kwa jina la Steven Kanumba. Hivyo baada ya kutoka, posti ya kwanza katika Instagram yake ni siku ya happy birthday ya mpenzi wake, yaani Majizzo, alimposti na kumsii kwamba yeye ndio mwanaume aliyomuonesha maana halisi ya upendo wa agape kwa Mungu. Sio kesi, kesi ni kwamba Majizzo siku chache zilizopita aliamua kumvisha pete ya uchumba Lulu na kufanya watu wengi sana kushangaa. Je, vipi Hamisa Mobetto, kwa nini haikufikia kiasi hicho? Ingawa tunafahamu yeye alimpatia mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Fantasy, lakini Hamisa Mobetto ameonekana akiwa na bahati sana, kwani wanaume aliotembea nao na kubahatika kupata nao watoto wote wawili, mafanikio yao makubwa ni kufungua TV pamoja na radio, yani nikimaanisha Majizzo pamoja na Diamond Platnumz. Huenda Jini Mkatakamba amekatiza kwa Hamisa Mobetto na kumfanya kuwa na mkosi ambao unamkumba mpaka hivi sasa na anakutana na vitu vingi. Anajiita Madam Hero kutokana na kazi yake, lakini Majizzo amesimama imara na mpenzi wake Elizabeth Michael. Hata fans wa TVE pamoja na radio ya EFM bado wanaendelea kusupport kazi zao na kusupport kile wanachokifanya na wanatarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Lakini jambo lingine likiwa kubwa kwamba anayeiongoza kamati hiyo ya harusi tarajiwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam almaarufu kama Paul Makonda aka Baba Kigan, unaweza kumuita hivyo. I go by the name of Chapo 95 na hii ni Kaskazini Mix, na usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe, kisha kuwasha notification bell kwa ajili kupata habari na matukio na mambo yote yanaendelea kutokea hapa Bongo na duniani kiujumla. Usikose.